Wake. Kwenye Agano Jipya, nyumba ya utukufu wa Mungu ni sisi, ni miili yetu.
Amen.
Maanake anasema hiyo nyumba ataitukuza. Ataitukuzaje hiyo nyumba? Maanake itamiliki vitu vya thamani.
Amen.
Nataka nikwambie, wala umaskini usije ukadhani ndio kiroho. Usije ukaweka hilo kwenye akili yako. Usije ukajua kuwa na maombi ya kulialia ndiyo kiroho. Usije ukajua kutoa machozi, kuwa na uchungu Mungu. Ndo hicho sio kiroho. Hizo ni tabu. Yaani ni kwamba ni hivi, jua na mwezi na nyota vimekuandama. Hauna namna, lazima utoe nini? Machozi. Umeandamwa na dunia, ila sio kiroho.
Amen.
Sio nini? Nasema tena, sio kiroho. Kwa hiyo usije ukamwona mtu analia kanisa, mwingine amepigwa na mume wake jana, kwa ana uchungu, mwingine ameona message amechepuka. Mwingine kila akikagua anaona mume wake amechepuka. Akifika analiaga, wewe unasema yani yule mama ukifika amezama kidogo, hujui. Akikufungulia siri yake, kumbe sio kiroho. Tunapozungumza kufanya vita, muda wa kufanya vita hakuna swala la kulia. Nanielewa?
Amen.
Hakuna swala kwamba nasikia huzuni mimi, yani nasikia. Muda wa kufanya vita ni uchungu ambao unakuhitaji wewe ushambulie tu bila kurudi nyuma.